KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu KASACO TV ndugu mpendwa mtazamaji, nipo zone ya 14 hapa na mimi ni Captain Elimilagroso, lakini pia nipo na kaka mkubwa kwenye moja kati ya pati ambazo zimechukua nafasi kubwa sana. Mmemwona akiwa na perform na alienda na zile za mbembe, lakini pia amepiga freestyle hapa, lakini tutapiga naye story kadha wa kadha kwa ajili ya kuwafahamisha kwa nini yuko hapa leo na kwa nini leo imekuwa ni siku yake labda kuja kuwaburudisha watu wa Bunagana. Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Nimeona ukiona toa burudani hapa. Tungetaka labda uwafahamishe mashabiki wa KASACO ambao wanatusikiliza moja kwa moja kuhusiana na hichi ambacho kipo hapa.
Nashukuru Mungu kwa sababu leo ni siku kubwa ambao ni siku ya shemeji yangu ameoa, na leo ni siku rasmi ya mke wake kutoka nje. Yaani tuseme Muya ametoka nje leo. Kwa hiyo ameamua kufanya event na kama shemeji yake amenialika, basi kauli ya Ikulu ndugu yangu nitakataaje sasa? Kwa hiyo nimeamua kuja kumuonyesha support. Yeah.
Ya, mwaliko kutoka kwa shemeji kuchukua jiko uliupokeaje?
Nimepokea furaha kubwa sana kwa sababu inaonyesha kwamba ni heshima kubwa sana. Amenitambua kama mtu muhimu kwenye event yake. Ni swala la heshima kubwa sana yeah.
Yes, lakini ni mara ngapi unakuja kuburudisha mashabiki wa Bunagana ambao wanafuatilia burudani aidha Nyarugusu Flavor?
Sijawahi hata siku moja. Ndio mara ya kwanza kabisa nimekuja.
Yes, mwitikio labda kwa mashabiki ambao wanapendelea sana mziki wa hapa nyumbani umeonaje mchana wa leo?
Yeah. Ulikuwa mkali sana. Kikweli imeonyesha picha kwamba watu walikuwa wananisubiri kwa hamu kubwa sana. Walikuwa wanasikia sikia tu nyimbo zangu nini hivyo, lakini walikuwa bado hawajanijua, hawajanifahamu, hawajaniona. Yeah, ila nimeona mwitikio ni mkubwa sana kikweli. Yeah.
Unasema aliyeoa ni shemeji ndugu yake na mke. Ndugu yake na mke wako. Ya, ni familia moja iza ni familia mbili tofauti?
Hapana, ni baba mama wamechangia kabisa, yani familia moja original kabisa.
Okay, tofauti labda na kuja kuburudisha, mchango gani labda ambao umemsapoti shemeji?
Kwanza kabisa shemeji yangu alichokifanya ni ile kwenda kumficha mwanamke wake kwangu kwanza. Na kama unavyojua mila za sisi Wabembe, unapoletewa muya lazima kuna process zitafanyika. Yaani wewe mwenye nyumba yako utafanya process katika siku zote ambazo atakuwepo yuko pale. Huo ni mchango mmoja wapo, lakini pia lazima zawadi ziwepo. Tumeleta zawadi, tumekuja kumpa shemeji yetu ambaye ndo ameanza maisha ya ndoa. Yeah, japo zawadi hatuwezi tukaziongea kwamba ni bei gani, ni vitu gani, ila ni zawadi ambazo zinaeleweka kwamba mtu akianza maisha anaanza maisha na sufuria, masahani, vikombe, kuna meza, kuna kabati hivyo. Yeah.
Ni mara ngapi labda unapokea mwaliko wowote kutoka kwa familia ya kina shemeji?
Nishapokea mialiko mingi kutoka katika familia ya mke wangu, lakini huu umekuwa mkubwa sana. Mialiko mingine ni ya kifamilia ile kwamba private. Yeah.
Yaani leo umekuja tu kama kuja kumtolea sapoti, hakuna kitu chochote ambacho labda alichangia kwa ajili yako kuwepo hii leo hapa?
Hapana, isipokuwa nimekuja kumpa support, kumsupport shemeji yangu. Yaani unajua hii ni Ikulu ndugu yangu. Sasa Ikulu haiwezi kunilipa hela. Ni babangu mkwe. Yaani bofu wangu mimi ni babangu mkwe. Kikweli sauti yake moja tu lazima niwepo hapa.
Hivi una watoto wangapi na dada yake ambaye ametufanya tuwepo hii leo hapa?
Kwa sasa tuna watoto watatu.
Okay, lakini hii leo niseme labda una kipi cha kumwambia mtu ambaye amechukua jiko, nyie kama vile wataalamu wa nafasi hizo tayari?
Kwanza kabisa akaribia kwenye ndoa, lakini pia cha pili ajue kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Kama mwanaume anatakiwa kwanza ajue ni kitu gani anatakiwa kukifanya huku akiwa na mke. Ina maana anatakiwa kubadili mfumo mzima wa maisha yake kipindi bado yupo bachelor. Usiwe ule ule kipindi hicho ambacho ameshaoa. Kama alikuwa anakuja saa 6 za usiku, muda ambao anautaka yeye, isiwe tena hivyo. Na akiwa anatoka alikuwa amwagi mtu yeyote. Lakini kwa sasa hivi yupo chini ya ulinzi wa mwanamke. Kwa lazima amuage mwanamke wake kwamba naenda sehemu fulani, nitarudi saa fulani. Issue ya chakula lazima apendekeze kwa mwanamke wake kwamba amuulize, oya leo tunakula nini? Inawezekana hiyo kwamba unataka mwanamke wako pia kuchagulia nini ladha yake wewe ndio ule. Kwa vitu vyote hivyo yeye alikuwa havifanyi kipindi bado ni bachelor. Anatakiwa azingatie sana. Kuna kipindi labda anaweza akaja amechoka, amelala na viatu kitandani. Ila kwa sasa hivi atakuwa anafika lazima atengewe maji aoge.
Sio anafika tu analala na viatu kitandani, kile kitanda sio cha kwake mwenyewe sasa hivi. Kitanda vinakuwa cha watu hao wawili na kesho kitakuwa cha watu watatu, wanne, watano kuendelea. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia akiwa kama mtu ambaye ameoa. Aachana zile tabia za ubachela, aingie kwenye mfumo sasa watu waliooa tayari.
Achana labda na wewe kuwepo hii leo hapa, siri ya mafanikio labda inakuwa ni nini? Mara nyingi unaonekana kuwa mitaani kama mtu wa kawaida sana, wakati jina tayari limeenda limerudi. Wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri, lakini pia ni mtu ambaye una heshima zako, lakini pia unaonekana kwenye jamii kama mtu wa kawaida. Siri inakuwa ni nini, na kwa nini labda wengine wanajiweka kwenye maisha ya juu wakati ni watu ambao jamii inawategemea?
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye nimesafiri sana. Nimeishi na taifa mbalimbali, nimeishi na kabila mbalimbali, nimeishi na watu ambao sio babangu, sio mamangu, na ndipo nimeweza kujifunza kitu katika maisha kwamba hutakiwi kujiweka kwenye level ya juu. Hii jamii tunachukulia kwamba ndo watu wa kawaida, ndo jamii ambayo inatupatia sisi hela ya kujifanya sisi tuweze kushine, kuingia studio, turekodi na kuperform na kufanya vizuri. Kwa kama jamii inatuheshimu sisi, kwa nini sisi tusiheshimu jamii? Kwa heshima ni kuheshimiana. Kwa mimi naonekana mtu wa kawaida kwenye jamii kwa sababu mimi nachukulia jamii yangu kama kitu kikubwa sana. Jamii pia kama inavyonichukulia mimi kama mtu mkubwa, na mimi pia nachukulia jamii yangu kama ni watu wakubwa sana. Mimi sijalishi, haijalishi mtoto mdogo, baba, mama, dada, kaka, nini, wote nachukulia ni wanafamilia. That's why mimi hata mtaani naweza nikatembea kwa mguu, nikasalimiana fresh, nikafika kwenye event mtu akanisimamisha barabarani, nikampa mkono fresh, yani bila shida yoyote. Yeah.
Umesema kwamba tayari umesafiri maeneo tofauti, nchi mbalimbali tuseme. Umesafiri kama nchi ngapi hivi?
Nimesafiri Tanzania, nimefika Burundi, nimeishi Burundi kama miaka 5. Tanzania nimeishi miaka zaidi ya 19. Kongo nimeishi zaidi ya miaka 4. Kenya nimeishi zaidi ya miezi 6. Uganda nimefika ndani nimefanya mwezi mmoja. Na hivyo hizo nchi ni mikoa mikoa nimeishi. Kama hapa Tanzania nimeishi Kigoma, nimeishi Mwanza, nimeishi Dar es Salaam. Umeona Kongo nimeishi Baraka, nimeishi Misisi, nimeishi Uvira. Umeona? Kwa Bujumbura nimeishi mikoa mingi pale, kuna Kamenge, kuna Bwiza, kuna Buyenzi. Kwa nimeishi sehemu mbalimbali tofauti tofauti ambazo zimenifunza mimi kitu kwamba maisha lazima uwaheshimu watu wanaokuzunguka ili kesho iwe nguzo kwako, watakuokoa wao watu. Yeah.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu safi ya Kasaco TV na kitu ambacho wanaweza wazingatie kwa ajili ya kunufaika zaidi kutoka kwenye jamii.
Kikubwa ni kwamba endelee kuzingatia Kasaco TV ni TV yetu, ni TV ya nyumbani, TV ya jamii. Waendelee kusubscribe, kuifuatilia sana, kushare, kucomment kitu kama hicho. Lakini pia mashabiki zangu waendelee kunisupport, waendelee kunipa heshima yao, na mimi pia nawaheshimu sana, nawakubali sana, nawapenda sana.
Yes, neno lolote labda kuhusiana na funga mwaka na tuzo za awadi ambazo zinaenda kutolewa muda sio mrefu na Kukuka Mseleleko, Kasaco, lakini pia Baraza la Sanaa la hapa kwetu nyumbani.
Naheshimu sana maandalizi ya wadau wanaoandaa tuzo zao, na kitu kikubwa ni kwamba wanazidi kutuheshimisha kwanza. Waendelee hivyo hivyo, wazidishe bidii kutupatia support. Mtu anapopata tuzo anakuwa anapata ile heshima. Tuzo ni ishara ya heshima bro, ya kitu unachokifanya kwamba jamii inatambua unafanya kitu gani kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wadau wote wanaoandaa tuzo zao, ikiwemo Kasaco Award inakuja, lakini pia kuna Trending Nyarugusu ilikuwepo BMKV Award, lakini pia kuna ile hii ya kwetu ya Basata, hii ya Baraza la Sanaa Record Award. Kwa hiyo zote naziheshimu sana na waendelee kuongeza bidii kutuheshimisha sisi wasanii wao, na tunawapenda sana.
Asante, alikuwa ni Brother Dick. Really like, comment, share, subscribe Kasaco TV kwa ajili ya update. Mimi ni Lopa Pe, bashi langu na nyuma ya kamera ni Omi.
Kasaco TV, we make it happen.